Shirikisho la Riadha Tanzania RT limeeleza chanzo cha kufungiwa kujihusisha na riadha kwa nyota wa timu ya taifa Jackline Juma Sakilu. Kwa mujibu wa kitengo cha uadilifu wa riadha IAU, nyota huyo wa mbio ndefu alibainika na ukiukaji wa sheria za michezo ambapo alikutwa na hatia ya matumizi ya dawa za kuongeza nguvu. Taarifa hiyo imeeleza kuwa adhabu ya Jackline ilianza rasmi Septemba 17 mwaka 2025 na itadumu hadi mwaka 2035, hivyo atashindwa kushiriki mashindano yote ya kimataifa. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 39 alichaguliwa kuwa mwanamichezo bora wa Tanzania wa mwezi Februari mwaka 2024 na Chama cha Waandishi wa Habari za Michezo baada ya kushika nafasi ya tatu katika mbio za nusu marathon za Ras Al Khaimah ambapo alitumia muda wa saa 1 dakika 6 na sekunde 5. Pia alikuwa sehemu ya timu ya Tanzania iliyotoa ubingwa wa nyika wa mbio za majeshi duniani. Mimi ni Yohana Mashauri na hii ni Open Online Media.